Kweli kama ambavyo ulisikia kwenye kikao, hilo limeendelea kuwa ni jambo ambalo linasumbua wananchi wetu sana, baada ya vile vifo vilivyokuwa vimetokea mwezi Januari na kile kilichotokea eneo la Ukokola. Tulishauri kwamba walete watu ambao ni rafiki wanaoweza kufanya kazi pamoja na wale wananchi, lakini ambacho kimekuwa kimetokea, wale waheshimiwa wamekuwa watu wanaokwenda shambani, kwenye mashamba ya kawaida, wanaokwenda kuokota kuni. Mtu yeyote anayekutwa huko forest sasa, wakati yale mashamba yametolewa kihalali na wananchi wanaenda kufanya kazi ambayo ni za halali, kila mwananchi anayekutwa huko juu lazima unarushwa kichura, unateswa, unapigwa. Sasa ndio tukasema kama imefikia hali hii, ifike mahali ambapo kama msitu hautufai tena, basi uweze kutumika kwa ajili ya manufaa mengine. Serikali tuambie kwamba basi ni marufuku, tuweze kujua kwamba hatufai kufai tena kwenda kule mlimani. Nje na hapo kweli wananchi wanateseka, na tungetamani sasa ifike mahali tuzungumze na watu wa forest, tuzungumze na serikali, tuweze kuweka mwafaka ambao utaweza kuwafanya wananchi wetu waweze kufahamu wajibu wao, kwa sababu kila mtu anayekutwa huko polisi sasa hivi kwamba yuko kwa makosa, na tunatoa adhabu za kijeshi ambazo sidhani kama wananchi wetu wanastahili. Kukutwa tu kitu cha kwanza umeshikwa mtutu wa bunduki, kaa chini, fanya nini? Sasa kwa staili hiyo tunaanza kuhisi kwamba hii sasa sijui tunaelekea wapi. Usalama wetu uko mashakani kwa hawa vijana wa SUMA JKT ambao wamekuwa hawasikilizi mtu yoyote, wao wako juu ya sheria katika kutekeleza majukumu yao. Tukaa tukazungumza na serikali, tukawekeana mikakati ya kwamba kuanzia sasa hivi tuendeleze mazingira ambayo ni ya kirafiki, zile sheria za kulinda misitu yetu zifanye kazi, lakini zisitumike nguvu kubwa kupitiliza kwa ajili ya kuwadhuru wananchi, na ambacho kimekuwa kinaendelea ni nguvu zilizopitiliza. Sasa hivi wananchi wanatozwa. Ni kweli wananchi hawaruhusi kuingiza mifugo kwenye ile eneo la forest, lakini mwananchi atakutwa, atatozwa fine. Pamoja na kutozwa hiyo fine, bado ng'ombe watachukuliwa. Kuna mwananchi ambaye wiki iliyopita alichukuliwa karibu shilingi 600,000, alikutwa na ng'ombe wawili tu, kwa hiyo kulipa zile ng'ombe, kulipa ile fine, lakini bado akapata kipigo. Yule mtu ilibidi alazwe kwenye hospitali ya Seliani. Sasa kwa hiyo tunaendelea kutoa kusema kwamba ifike mahali tufikie mwafaka, kila mtu ajue kwamba anafanya nini. Nje na hapo, kwa kweli wananchi wanaendelea kuumia, na sisi ndio wasemaji wao. Tunafahamu sheria za nchi zitumike kwa njia ambayo ni sawa sawa. Wananchi wasiendelee kuhisi kwamba wako kwenye nchi ambayo ni huru. Tuliweka mikakati hapa na manager wa forest, tukakubaliana kwenye kikao mwafaka kabisa kwamba sasa hayatatokea tena, wananchi hawataendelea kubugudhiwa, lakini utafikiri kama ndio tulichochea.
Naitwa Diwani Losieku Kilusu, diwani kata ya Limanyati.
Tuambie diwani, watu inasemekana bado wanaendelea kupigwa katika maeneo ambayo mnaishi. Sasa hili likoje kwa upande wenu?
Ni kweli, kwanza kabisa, mara ya kwanza tuliweka makubaliano ya msingi na watu wa msitu wa Meru Usa tulipoona kwamba wamefunga njia zote ambazo zinapita au zinakatiza ndani ya msitu, tuliwaita kwa sababu tuliwafuata kwa sababu wananchi wengine hawana njia tofauti yoyote ya kupita tofauti na zile zinazokatiza ndani ya msitu. Nina kijiji kinachoitwa Utokola ambacho hakuna njia nyingine tofauti na njia ya msitu. Wakitaka kwenda sokoni, wakitaka kwenda mjini, njia pekee ni hiyo ya kupitia msituni. Kwa tulipowafuata, kimsingi tulikubaliana na wakakubali kufungua zile njia. Walitupa malalamiko yao kwamba wananchi wanachunga mifugo kwenye eneo la misitu, na hilo likawa na mwendelezo wake, kwa sababu ilifikia sehemu hadi wananchi waliuawa kwa sababu ya kuingiza mifugo msituni. Lakini baadaye sasa, baada ya sisi kuhamasisha wananchi kwamba wasiwe wanaingiza mifugo msituni, bado kuna swala ambalo sasa linaleta shida. Hili swala la watu kupigwa, kuteswa bado linaendelea. Na sehemu kubwa ya watu ambao mimi wameniletea malalamiko ni watu ambao hawapeleki mifugo, ila ni watu ambao wanapita kule msituni kama njia, ni watu wenye mashamba yao msituni, na sio watu waliokamatwa wakitenda kosa lolote lile, tofauti na kwamba wanapita kwenye maeneo ya msitu. Kuna wakati waliweka tangazo kwamba mwisho wa kukatiza ni saa 12, lakini mimi nina watu ambao wanakwenda sokoni, wanaweza wakachelewa kule sokoni. Nina vijana ambao mara nyingi wanakwenda kujipatia vipato vyao kule Mombasa, Nairobi, wanaweza wakarudi wengine usiku hata bila kujua kwamba njia imefungwa au la. Wanapopita kule kwenda manyumbani wanakutana na hiyo hali ya kupigwa na kuteswa. Siku za karibuni pia kumetokea na watu kukamatiwa mifugo wakiwa wanapitisha njia ambazo zinakatiza msituni wakiwa wanawapeleka ng'ombe wao mnadani na hawana njia nyingine yoyote. Kuna njia kuu ambayo tumekubaliana kimsingi watu wapite. Kwa hiyo nina watu ambao wamepigwa ama kukamatwa mifugo yao wakiwa wanawapeleka mnadani. Kuna watu pia wamepigwa ama kukamatwa mifugo yao wakiwa wanawapeleka kwenye maji ambayo yapo kwenye korongo. Kuna njia ambayo inaitwa inakatiza kwenda kwenye eneo maarufu tunaita kwa Kimasai Likambo, ambapo wanakwenda kunywesha ng'ombe maji kule. Sasa nimewapata wananchi wengi ambao wamekuwa wakipigwa, wamekuwa wakiteswa na mifugo kukamatwa.
Nini?
Moja ni kwamba mimi naweka msisitizo kwenye kamati iliyoundwa ya baraza na baraza la madiwani, kamati yenye madiwani, wataalamu wa halmashauri na watu wa forest, msitu wa forest Meru-Usa, tukakutane tuwaeleze nao watueleze, alafu tuweke sasa utaratibu wa pamoja, kwa sababu unaweza ukatusaidia. Lakini pia namkumbusha mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama kwamba ni vema zaidi akakutana tena na huyu meneja ili kureview utaratibu, hasa akizingatia kero za wananchi, kwa sababu mzani hauja balance. Wao wanalalamika kwamba wananchi wanaingiza mifugo msituni, lakini sasa hii imekuwa ni kinga ya kuwafanyia wananchi unyanyasaji na ukatili, hata pale ambapo mifugo haijaingia msituni, ni watu tu wamepita kama njia, ni watu tu wanaswaga ng'ombe wao kuwapeleka mnadani. Sasa hii kuingiza tu ng'ombe msituni imekuwa ni kinga ya wananchi kuteseka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ningeomba kwanza ile kamati iliyoundwa na baraza ipewe nguvu, ikaingie meza ya mazungumzo ili tuweke utaratibu wa pamoja ambao wote tutauheshimu na wote tutalinda. Lakini la pili, mkuu wa wilaya akutane upya na huyu meneja, hasa akizingatia kero za wananchi.
Labda
Majeruhi wanaendelea vizuri, wengi wameenda hospitalini. Kwa mara ya kwanza mimi walipoanza kupigwa, mimi nilikuwa naenda nao hadi kituo cha polisi, tunachukua PF3, tunawapeleka hospitali hizi za serikali. Baadaye watu wanaopigwa wakawa wamezidi. Kwa sasa hivi kila mtu anaenda kivyake, akipigwa leo, kesho asubuhi anaenda mwenyewe. Lakini nimekuwa nikipokea hizo kero moja kwa moja na mara nyingi, na hata kwenye mkutano wa wananchi wa Pokola ambao mara ya mwisho nilihudhuria, walitokea wananchi zaidi ya 10 wanalalamika, na wote wale hakuna aliyesema ni kwa sababu ya mifugo. Mimi napokea malalamiko mbalimbali. Kuna wananchi wananiomba msaada kwamba mifugo yao wamekamatwa, wale siwasaidii kwa sababu tulishakubaliana wasipeleke ng'ombe msituni. Lakini wale wanaopigwa, wale wanaopeleka ng'ombe mnadani, wale wanaoswaga ng'ombe kupeleka kwenye maji, nimekuwa nikipata kero zao na wamekuwa wakiniletea, na mimi nimezidi kuwasiliana na ngazi hizi zinazohusika. Mpaka sasa sijaona tofauti. Sitaacha kusema uhusiano uliopo kati ya msitu wa Meru-Usa na sisi tunaozunguka msitu wenyewe unahitaji tu kukaa pamoja na kukubaliana mambo ya msingi, tuulinde msitu wote kwa utaratibu ambao tutakubaliana. Hatujasema uhusiano ni mbaya. Kwangu mimi kuna kijiji ambacho wamepewa fedha za kuanza kujenga ofisi ya kijiji. Pia kuna wametoa mbao za kupaulia madarasa kwenye kijiji ambacho wanajenga shule ya msingi. Kwa hiyo tunachozungumza, uhusiano haujawa ule ambao haupo kabisa. Uhusiano uliopo ni mzuri, lakini kwa mambo haya ambayo yanaendelea itakuja kujenga uhasama baadaye. Kwa hiyo ni vizuri sana tukakubaliana mambo ya msingi kwa pamoja, hasa tuweze kulinda huu msitu wote kwa pamoja, kwa sababu sisi tunazunguka msitu. Kwa hiyo na sisi tuna jukumu la kulinda na kuhifadhi misitu, kwa sababu hata sisi tunafaidi misitu, na wao watuone sasa kwamba msitu hauna gharama ya maisha ya watu.
na.
Tukizungumza uongozi wa msitu wa Meru-Usa, uhusiano na wananchi ni mzuri, lakini tukizungumza walinzi wa msitu ambao ni askari wa JKT Zuma, uhusiano sio mzuri.
Uhusiano sio mzuri kabisa, hawana lugha nzuri kwa wananchi, hawana ile hali yoyote ambayo inaashirisha hata mwananchi kusikilizwa, hata mwananchi kuelezwa. Yaani anachokutana nacho mwananchi ni kupigwa tu kwa kitu chochote anachotaka kuelezwa au kuulizwa au kuelekezwa, ni kipigo.
Sehemu ya Rutai, diwani kutoka kata ya Olmotonyi.
Okay, hebu tuambie sasa kuhusiana na swala zima hili la wananchi kushambuliwa, maana ni nyie ni kati ile kata ambayo inaishi karibia na msitu ambao unalindwa na SUMA JKT.
Kwa kweli kutokana na watu kupigwa, kwanza nimshukuru pembeni mwa foresti, lakini tulikuwa tunajaribu kuwashauri wananchi wetu ya kwamba wasiingie na ng'ombe kule, kwa sababu kwa kweli ni hasara hata sisi ng'ombe wakiingia pale tunapata matatizo mheshimiwa. Vyanzo vyote vya maji vinatoka huko, na ng'ombe wanapoingia kule wanatukosesha maji, na vyanzo vya maji ndivyo tunavyovihitaji, ndivyo tunavyotegemea katika mkoa mzima wa Arusha, ni maji kutoka mlima wa Meru, na mlima wa Meru iko chini ya Meru Forest. Kwa hiyo kwa kweli sisi viongozi ndio tunatakiwa tuwape elimu ndugu zetu ili wasiingize ng'ombe, na ni rahisi kuwaambia kwenye mikutano yetu ya hadhara, kwa sababu sheria za misitu zipo, na hiyo ni eneo la serikali ambalo liko ndani ya lizi. Kwa hiyo mtu yoyote akipita bila ruksa ni kosa. Kwa hiyo kwa kweli hivyo ndivyo vitu vinatakiwa tuwaelimishe wananchi wetu wanaezunguka huo mlima wa Meru na waliopo karibu na forest. Yes, katika kata yangu ziko njia ambazo watu wanaweza kupita bila kukanyaga misitu. Kwa hiyo mimi pia pamoja na kuwa ziko hizo njia, lakini tunawaelimisha ili tena tunawaambia ya kwamba kwa kweli kupita ndani ya msitu pia usiku sio vizuri. Unapopita usiku utazaniwa we ni mwizi. Kwa hiyo tunawaelimisha ya kwamba wapite kwenye zile njia zinazokuwa za kawaida. Kweli hilo ni gumu. Hilo ni gumu kujibu ya kwamba kwa nini wanapigwa, maana wakati wanapigwa mimi siko pale, sijui wanawajibu nini na hao wakakasirika, sielewi. Labda katika kujibishana askari na mhalifu, maana ukishashikwa ndani ya forest we ni mhalifu.
Lakini wananchi ndio wanalalamika na ni wananchi wako ambao wewe wamekuchagua. Sasa unapozungumza hivyo unamaanisha nini?
Ziko kata nyingi, wa kwangu mimi hawajalalamika. Kwenye kata yangu ya Olmotonyi hawajalalamika. Walilalamika mara ya kwanza, tukaenda tukasuluhisha na meneja, biashara hiyo tukamaliza.
Na sasa una wito gani juu ya hili?
Nina wito tu kama nilivyotoa katika kikao hiki ya kwamba sisi kama viongozi tutoe elimu kwa watu wetu ya kwamba hawa ndugu zetu hawajasoma, hawana elimu. Tuwaelimishe ya kwamba hilo shamba haliruhusiwi kuingiza ng'ombe, hasa kutokana na kukosa maji. Sasa hivi tuna shida ya maji kwa sababu ya ng'ombe zinazoingia kule kwenye misitu, wanaenda mpaka kwenye vyanzo vya maji, wanakausha maji. Kwa hiyo tunawashauri ya kwamba wasiingize ng'ombe. Kama ng'ombe zimekuwa nyingi, wapunguze ng'ombe kuliko kupeleka ndani ya msitu wa forest.
La utoaji wa taarifa za kata, swala hili limeibuka tena la mauaji ya wananchi wetu kwenye kata zinazozunguka forest, kwa maana ya Oldonyo Sambu, Oldonyo Owuaso, Ormokola, Lemanyata na Legijabe. Kwa hiyo tuna Olmotonyi. Tumekubaliana kwamba vikao vya kata na tarafa zikafanyike kwa maana ya wenye viti, waheshimiwa madiwani na uongozi wa msitu wa forest, ili kujaribu kuleta kwanza peace and harmony, kwa maana ya amani na utulivu, lakini kujenga yale mahusiano baina ya wananchi wa kata hizo na nani ya msitu. Lakini pia tuweze kufahamu kwamba chuo cha misitu au msitu forest yenyewe, kwa maana ya uongozi wa forest, inahitaji hasa wananchi wapite kwenye barabara gani na ni barabara ipi ambayo ni marufuku. Na wakati wakitoa hayo masharti wazingatie pia swala la ujirani mwema, sababu faida ni misitu, faida ya misitu ni kwa ajili pia ya wananchi wote ambao wanazunguka misitu na hata taifa letu kwa ujumla, kwa sababu msitu huo pia inatupatia maji na hali ya hewa nzuri.
Kwa hiyo inabidi pia na sisi tushiriki kuitunza, lakini pia msitu huo isiwe ni mateso na mauaji na mambo yanayofanana hayo kwa wananchi wetu, bali waweze kujisikia kwamba wana rasilimali ambayo inawatunza, lakini nao wanawajibika kuitunza rasilimali hiyo.
Lakini kama
Utakumbuka kwamba swala hili baada ya mauaji lilielekezwa kwenye kamati ya ulinzi na usalama ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alilibeba swala hili na akalizungumza, lakini baadaye bado lilijirudia. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa ile ya jamii iliyozunguka forest tunasisitiza bado kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya kama mlinzi wa amani ndani ya wilaya aendelee kuchukua hatua za makusudi za kulinda raia kama ambavyo inapasa ile kamati ya ulinzi na usalama ifanye hivyo, ambao ndio wao wamepewa mamlaka ya kisheria, lakini na sisi viongozi wa wananchi tuchukue hatua ya kufanya mazungumzo ya amani baina ya uongozi wa msitu na wananchi wetu, huku tukiwaelimisha kwamba ni wapi panapotakiwa wasipite na ni wapi wanatakiwa wafanye nini na wasifanye nini.